Kwa jina naitwa Dr. Sixbert Mathias Mmasi, nawakaribisha katika banda la Wizara ya Uwekezaji, Viwanda na Biashara, ambalo tuna banda la pamoja la wizara. Tumekuja kivingine, tumekuja kivipya, tumekuja kuambia kwamba miliki kiwanda ndani ya miezi 6 cha kuanzia shilingi milioni 6 mpaka milioni 600. Yote hayo yanawezekana katika banda la Wizara ya Uwekezaji, Viwanda na Biashara. Tumekuja na kitu kinaitwa Total Industrial Solution. Katika Total Industrial Solution ni tumekuja na suluhisho la kuwawezesha wajasiriamali ambao wanataka kuwekeza kwenye viwanda. Kwa nini tunaita Total Industrial Solution? Au kwa nini tunasema ni suluhisho la pamoja ambalo mtu anataka kumiliki kiwanda inawezekana? Ni kwamba katika banda hili tuna kitu kinaitwa Business Clinic. Katika Business Clinic ni kwamba mjasiriamali ambaye anataka kuja kuwekeza katika kiwanda anaweza akawa na wazo, ana pesa ya kuwekeza. Anaweza akawa na kiwanda lakini bado akifanyi vizuri, au anaweza akawa na kiwanda anataka kiendeshe kwa tija. Ni kwamba katika Business Clinic mtu ana wazo la kuanzisha kiwanda, atakutana pale kuna BRELA wapo, kwamba anaweza akaanzisha akapata leseni au akaweza kuregister business yake. Lakini vile vile atakutana hapo kuna TBS wapo, atakutana na watu wa TanTrade wapo kwa ajili ya kuwezesha kwa ajili ya masoko na wapi raw material na masoko anaweza akapata wapi. Akija akitaka kukuta watu vile vile wa weight and measure wapo pale. Ni kliniki ambayo inajumuisha taasisi zote ambazo zinahusika katika kumwezesha mwekezaji au kumwezesha mjasiriamali aweze kumiliki viwanda. Mpaka TANESCO wako pale, anaweza kukutana. Anataka kujua kwamba na kiwanda ambacho kinatumia mashine hizi na hizi na hizi, je, kwa mwezi zitatumia umeme kiasi gani au kwa mwaka itatumia umeme kiasi gani? TANESCO wako pale watamwambia. Akitaka mashine wako TEMDO, wako TIRDO, wako University of Dar es Salaam, wako SIDO na vile vile wako Kamateki. Kwa hiyo ziko taasisi ambazo zinahusiana na viwanda. Na kwa hapa nje tuna taasisi, tuna viwanda ambavyo vimeletwa na taasisi nne: TEMDO, SIDO, Kamateki na TIRDO. Kwa mfano, kwa upande wa TEMDO tumekuja na mashine za kuchakata mafuta ya alizeti, ambao mashine hizo zinaanza kwenye sehemu ya kupokea mbegu, kwamba ukishapokea zile mbegu inachekecha mbegu. Baada ya kuchekecha zile mbegu unaenda kwenye mashine ya kukamua. Mashine ikishakamua zile mbegu unapata mafuta. Yale mafuta yatachujwa kwenye mashine inaitwa oil filter press. Yakishachujwa unapata mafuta ghafi, ambao wengi tumeishia kwenye mafuta ghafi, ambao watu wengi wanakula mafuta ghafi ambao yale mafuta sio mazuri. Yale mafuta yana gundi, yana sengine yakuwa na particles za chuma, mawe. Kwa hiyo natakiwa tuende tusafishe yale mafuta. Tuna mtambo wa kusafisha mafuta ambao unaitwa oil refinery plant. Kwa hiyo ukishaenda kwenye ile oil refinery plant unasafisha mafuta, unapata mafuta safi, na baadaye yanaenda kwenye tanki kwa ajili ya kufanya kuongeza virutubisho. Kwa hiyo huo mtambo baadaye mafuta yakipita kwenye huo mtambo unapata mafuta ambayo ni double refined fortified oil. Unapata mafuta yaliyosafishwa mara mbili katika ubora na yameongezwa virutubisho. Ukienda kwenye banda lingine la TIRDO, au wamekuja na mtambo wa kutengeneza mkaa mbadala kutoka kwenye makaa ya mawe ambao tunaita mkaa huo mbadala umetengenezwa katika ubora mkubwa na ubora mzuri, ambao kuna mitambo miwili. Mmoja unatoa briquettes ndogo kwa ajili ya majumbani na mwingine unatoa hizo briquette kubwa kwa ajili ya viwandani, kwa ajili ya kuendesha maboila. Kwa hiyo mikaa hiyo yote, ambayo mikaa yote ya mawe inatengenezwa na taasisi ya TIRDO. Lakini vile vile wana mtambo wa kutoa mafuta tete. Mafuta tete ni hiyo wanaita essential oil, ambao unaweza kutoa mafuta kutoka kwenye maganda ya machungwa, kutoka kwenye peppermint, kutoka kwenye rosemary. Yote wanaweza kutoa mafuta hizo essential oil au mafuta tete kwa ajili ya matumizi ya binadamu.
Ukija upande wa SIDO, wamekuja na mtambo wa kutoa mafuta kutoka kwenye michikichi au zao la mawese, ambayo wana mtambo unaanzia unapochukua ile bunch la palm latoa, unapata zile palm fruits. Baada ya kupata ile matunda, kuna mashine digester pale ina digest, unapata mafuta kutoka kwenye tunda la chikichi. Baada ya hapo baada ya process unapata mafuta ya chikichi. Lakini vile vile wana mtambo mwingine unapasua ile nuts ambazo zimetoka kwenye mafuta ya amoni waste kutoka kwenye mafuta ya chikichi, wanapasua ile nazi, unakuja tena unakamua mafuta ya nazi kutoka kwenye chikichi. Lakini vile vile hawajaishia hapo, zile nyuzi wanaziprocess, unapata bidhaa nyingine. Ukija upande wa Kamatech wana mtambo mdogo kwa ajili ya malisho ya kutengeneza chakula cha ng'ombe. Kama mtu amevuna mahindi, amevuna maharage, amevuna majani, mtambo unakatakata yale majani na kuyafunga katika beli, ambao mabeli unaweza ukasafisha kiurahisi na ukahifadhi kwa ajili ya kulisha ng'ombe au wanyama kipindi ambacho sio cha msimu wa majani. Kwa hiyo ni mashine nzuri za kuweza kumhifadhia mkulima majani ili mkulima aweze kufuga kwa kisasa zaidi. Karibu banda la Wizara ya Uwekezaji, Viwanda na Biashara ili uweze kuja kutatuliwa matatizo yako ya kuwekeza katika viwanda.